Kweli tuna kila sababu kumshukuru Mungu kwa sababu kikatiba na imefanyika kikatiba, imekwenda kinamna ambavyo bado tunamwamini Mungu kwamba tunaposimamia katiba yetu na kuifuata, basi tunaomba mapenzi ya Mungu tu yatimie. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba tumefanya uchaguzi na hatua ya kwanza tuko nayo na tunaendelea nayo. Naamini kabisa Mungu atazidi kuonekana katika hatua.
Askofu, kumekuwa na mmomonyoko mkubwa sana wa maadili kwa vijana hasa vijana wa makamu ya kuanzia umri wa miaka 16 kwenda mpaka umri wa miaka 30 wamekuwa wakiwa na tabia mbovu sana hasa katika mitaa. Kama kiongozi wa dini unaizungumziaje hasa tabia za vijana hao na unawahasa nini?
Ni kweli kabisa hilo jambo la maadili na mmomonyoko wa maadili ni jambo ambalo kwa kweli lipo na ni moja ya kitu ambacho kimekuwa kinasumbua jamii, kanisa kwa jumla. Na nafikiri sisi kama viongozi pia tuna nafasi nzuri ya kusimama katika zamu zetu ili kwamba kuhakikisha kwamba maadili yanarudi katika nafasi yake. Na kwa hili iwe ni kwa viongozi, lakini pia katika ngazi zote ambazo tunapaswa tusimamie vizuri ili kwamba mmomonyoko uondoke na maadili ya kimungu hasa ya Kikristo yaweze kusimama. Naamini swala la maadili ndio msingi wetu, kwa sababu msingi wetu ni utakatifu. Na bila utakatifu Biblia inasema kwamba hakuna anayeweza kumuona Mungu bila huo. Kwa cha msingi ni kwamba kuanzia waimbaji, lakini pia hata katika ushirika wetu, hata katika uongozi ambao tulikuwa nao, naamini kabisa msingi mkubwa unahitajika kwamba tusimame katika utakatifu wa Mungu ili kwamba tuendelee kusimama vizuri na kazi ya Mungu iende vizuri.
Uongozi uliopo huko umefanya kazi kwa sehemu yake, na huu unaokuja utafanya kazi kwa sehemu yake, kwa sababu tunafanya kazi kwa kupokezana. Hiyo ndio taratibu wetu TAG. Unajua vijana wenzangu, tu mimi niwaambie kumtumikia Mungu ni vizuri, kwa sababu tunajifunza vitu ili tuendeleze baadaye. Lazima sisi vijana tuadapt vitu sasa hivi kutoka kwa wazee, ili na sisi baadaye mbele tuendeleze. Kwa hiyo ni vizuri kwenye utumishi huu na sisi vijana tuwepo kwenye ile vuguvugu la wazee, kwa sababu na sisi ndio tuendeleze yale ambayo tumeona kwa wazee wetu.
Mika kwa jina la Mchungaji John Valentine Chua. Ya nguvu kubwa ambayo tunaitumia hapa kwa kweli ni kumwomba Mungu Roho Mtakatifu, kwa sababu changamoto hapa ni kubwa sana. Kwa hiyo tunamwomba Mungu sana Roho Mtakatifu, lakini pia tunajivika ujasiri wa kushuhudia, na popote tunapokwenda, kazi ikiharibika tunajenga, ikiharibika tunajenga, kila inapotokea vita tunazidi kwa mstari wa mbele, basi tunamuona Bwana anatutokea.
Asante sana na Mwenyezi Mungu akubariki sana, akulinde na akusimamie.
Amina. Asante sana.